Yako mambo mengi kwenye mahusiano na ndoa ambayo yanaweza yakaonyesha au yakakupa dalili ya kwamba penzi la watu hao wawili limepata shida au mahusiano ya watu hao wawili yana changamoto, aidha yamekufa au yamelala au hayaendi vizuri. Dalili hizi tunaweza kuziona kwenye mambo mengi, ikiwemo mahusiano ya mawasiliano yao, namna wanavyowasiliana, namna wanavyoongea, namna wanavyopeana vitu, namna wanavyozungumza, namna wanavyoonana, watu wanawaonaje kwa mbali. Lakini pia ziko dalili ambazo hata kama haziwahusishi watu wa nje, ninyi wenyewe wanandoa mnaweza mkajikuta kwa kuziangalia mkajua something is wrong with us, kuna kitu hakijakaa vizuri kwenye maisha yetu, au kuna kitu hakijakaa vizuri kwenye ndoa yetu. Hamuhitaji kuambiwa angalia, hamuhitaji kuambiwa hebu kuna kitu hichi kichunguze, mtaona tu. Lakini shida moja, kuna baadhi ya vitu ambavyo ni dalili tena nzuri kabisa za kunotice, lakini wanandoa wengi wanaweza wakaenda miaka na miaka bila kugundua kwamba jamani, kumbe hichi kitu sio kitu cha kawaida. Na kitu chenyewe ambacho natamani kutoa mfano ni uwezekano wa wanandoa wanaokaa nyumba moja, wanaolala chumba kimoja, wanaoenda bafu moja, yani wanatumia bafu moja, sio wanakwenda pamoja, lakini wanatumia bafu ambayo sio bafu tofauti, ni bafu moja na choo kimoja, na mara nyingine wanalala kitanda kimoja, wanaingia mlango mmoja, na wengine wanatumia gari moja. Lakini unakuja kujigundua wanandoa hao wana miezi miwili, mitatu, minne, mitano au mwaka, hakuna aliyewahi kumuona mwenzake akiwa uchi, hakuna aliyewahi kumuona mwenzake akiwa hana nguo. Yani every day wanaonana wana nguo, unashindwa kuelewa anavulia wapi, akienda kuoga, akitoka kuoga anavalia wapi nguo ya ndani, anabeba nguo, anatoka chumbani anaingia nayo chooni, anaenda kuvaa, anaingia bafuni anaenda kuvaa, anaenda kuoga anavalia huko huko, au anakuja na taulo anasubiri utoke. Yani haujawahi kumuona mwenzako akiwa mtupu, hujawahi kumuona mwenzako akiwa uchi wa mnyama. Naomba niwaambie, mkiona jambo hilo, hata kama mlikuwa hamjashtuka, naomba nikwambie shtuka, kwa sababu mwanandoa au wanandoa wa kawaida haiwezekani kitu kama hicho kikatokea kwa siku kadhaa. Ukiona jambo hilo linatokea, ndugu yangu, penzi lenu linahitaji jeki, linahitaji boost. Kuna tatizo ambalo linaweza likawa sugu kuliko tatizo. Shughulikieni mahusiano yenu.